Mnanilipa, natoka na so tatu. So tatu, so tano kidogo. Unajua mimi ni mrembo.
Ah.
Hapo ni nini? Wagwan Rift Valley. It's Katiwa Mtaani, another edition, which is Rift Valley edition. And we are super excited to do this. Manze, you asked for it, and here it is. But for now, mtu yangu, it's about that time. Si ndio? It's about that time. Let's do this. Boss, ni aje?
Safari ni wapi?
Gilgil.
Twende.
Ah, shukran manze. Let's go. Kanyaga. Listen, I'm currently unavailable for Nairobi people, but watu wa Gilgil mnaweza nipigia simu.
Kama watu wa G-Town
Hii simu ilikuwa inaitwaje kitambo?
Telecom.
Telecom. Kwa sure.
Ukiitwa Kencell.
Cancel. Hiyo ndo simu yenyewe.
Simu yenyewe.
Sio over over.
Sio over over, ama bado over over, over ni ile ya masansi.
Nasikia Gilgil imebeba talent mbaya.
Ngori sana.
Unaitwaje kwanza?
Naitwa Braxton ama Blackman.
Hey, Blackman.
Yeah, man.
Blackman, uko na talent gani?
Mimi naweza rap. Yeah, Panasonic, I wanna tell it true from my DNA. Hey, I wanna come back from the game. Damn, I started back when I was too young. Never noticed something was in it. Now I'm coming back and take it all back. What is mine? What is for the game? And what is for the purpose to meditate. Meditate to find the vine. The vine keep me oxidized. Chemical oxidize my system, make me wanna go down. And I still coming strong with this game, with this mic, with this same hype, with this same fun, with this same love. I forever stand strong with this mic. Damn it, I kill it.
Damn! Hey, hey, watu wa Gilgil.
Yeah, man, that's G-Town, Gilgil.
That's G-Town, man.
G-Town, that's G-Town, Gilgil, yeah, man.
G-Town Gilgil, eh?
Yeah.
Umesema hii ndo CBD yenyu hapa hivi.
Hii ndio city yetu, Nakuru City.
Nakuru City.
Yeah.
MP wenyu anaitwa nani?
Mtu wetu anaitwa Martha Wangari.
Martha Wangari.
Yeah.
Okay.
Honorable Martha Wangari.
Oh, Honorable Martha Wangari.
Yeah.
Ukiulizwa what is so unique about Gilgil, utasema ni nini?
Kila kitu.
What exactly?
Kila kitu wenye unacheki tao iko unique kivyake. Kuna hadi mazebra, hamna zebra Nairobi.
Unaongea mbonyo?
Kuna no.
Spell Gilgil.
Gilgil ni Gilgil.
Meaning of Gilgil?
Simple. Gilgil. It means greatness, internal, larger, greatness, internal, larger.
Hey, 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 hey.
Yeah, man.
Utakuwa ulisomea shule gani?
No, this is called general knowledge of wisdom.
General knowledge of wisdom.
Yeah, man, Katiwa.
So nipatie namba yako basi. Eka hapa, eka hapa.
079024. Okay, 07 09024 4 440 52.
Nayo nayo.
Nayo nayo.
Shachukua hizo details. This is Katiwa Mtaani. Keep on watching.
Yeah, man.
Still in Gilgil kama kawaida and mi naweza taka uniambie hii Gilgil ni kubwa.
Yeah.
Hii place inaitwaje exactly?
Hapa penye tuko hapa tunasema ni karibu na railway line.
Karibu na railway line.
So unaona ndio reli hapo zinapitaga.
Na gari za moshi zipita hapa ama ziligoma zinapita.
Ah, zinapita.
Now, hii kazi yako umeifanya for how long?
Ni tuseme kama miaka kama 10.
10.
Yeah.
So maisha yako yote umeishi Gilgil.
Maisha yangu hata kuzaliwa ni Gilgil.
Mbona si Kanairo?
Ah, bana, mimi upande ya Gilgil sasa hapo.
Nickname ya Gilgil ni gani?
Wanaitwa Gilo.
Hey, Gilo. Tuko Gilo. Now, I would want you to describe Gilgil for me. Gilgil mtu ataidescribe aje?
Gilgil ni town sio kubwa sana, lakini inatambulikana na upande ya military.
Ehe. Ehe.
Sababu kuna kambi za jeshi kadhaa, kambi za jeshi za KDF.
Ehe. Jeshi. Hata kofia yako kidogo ni ya jeshi. Jeshi ni nini?
Kiasi kama hiyo.
Umewahi kuwa jeshi? Umewahi fikiria kuingia jeshi?
Hapana, hapana, sijawahi fikiria, lakini kuna brother yangu mmoja alikuwa mwanajeshi, lakini sijawahi fikiria kuwa mwanajeshi.
Kwa nini? Ehe. Ehe.
Yeah.
Wanajeshi kwa Kikuyu wanaitwaje?
Yeah.
Wanaitwa aje?
Wanaitwa mawadigari kama wanaitwa aje?
Muthigari.
Yeah.
Hivyo ndo wanaitwa.
Mjeshi.
Now, hii biz umesema umeifanya for 10 years.
Yeah.
Mbona si business ingine ukaamua tu ufanye kazi ya car wash?
Tuseme nimefanya fanya biashara zingine, lakini nimekuwa kabla nianze biashara zingine nimefanya fanya kama nimepitia kama shoeshine, Lakini bado pia nilikuwa napenda kazi ya car wash.
Ehe.
Na upande ya car wash siwezi sema ni mbaya.
Ehe.
Tuseme imenikubali.
Tumekuwa na hizi tough times, gava imekuwa ikifunga nchi venye inataka, COVID pia imehit watu. Unaweza sema umemanageaje kuandika hawa wasee wote kwa hii biashara yako na imesimamaje hadi sasa?
Kulingana na mambo na COVID ama tuseme COVID haijatu affect sana.
Oh, ija affect nyinyi?
Na sababu naona watu wanaosha bado magari.
Ehe.
Japokuwa imekuwa iko chini kidogo.
Ehe. Na uko na wasee wangapi hapa?
Hapa niko na kama watano.
Watano. Na kila msee anatokanga na do ngapi kwa siku?
Kwa siku mtu atakosa 300 yake.
Ehe, 300.
Wakati kama weekend hivi ndio kunakuwa busy busy, mtu atakosa 500 yake.
Ehe. Qualifications za kuosha gari ni gani? Kwa sababu hata mimi nataka kuja kuosha gari.
Qualification ni kwanza, kitu ya kwanza sio mvivu.
Ehe.
Alafu kwanza upende hiyo kazi yako.
Ehe.
Alafu unajua mteja anapoleta gari ameileta sababu ni chafu.
Ehe. Eh.
Kwa hivyo lazima umake sure unamfurahisha anapotoka hapa, gari yake imekuwa safi.
Ehe. Haya.
Na sana sana kuosha gari sio nje.
Ehe. Si nje, ni ndani.
Kuosha gari ni ndani, afurahie ndani iko safi.
So usafi wa ndani pia ni muhimu.
Ndio, ni muhimu sana.
Mimi nataka kujua kuosha gari. Hiyo tu ndio nataka mnifunze kwa sababu naona nikikuja Gilgil kidogo maisha imekuwa ngumu Nairobi. Kwa sababu also ukiangalia in terms of work, watu wako so choosy. Ni nini hiyo challenge gani yenye ulipata kwa life yenye ilikuonyesha you don't need to choose, ukasema ah, mimi nitafanya anything yenye inakuja mbele yangu?
So mimi pia sipendi kuandikwa sana. Nilipenda kujiandika. Na pia nilipenda kuanza biashara mimi mwenyewe. Unajua biashara ya kujiandika ni muhimu sana kuliko ya kuandikwa. Yaani ndio ilinivutia sana.
Hii mashine inaitwaje?
Sema hii mashine inaitwa car wash machine. Lakini ni Tiger.
Car wash machine. Car wash machine, eh?
Inaitwa Tiger.
Oh, Tiger.
Pressure.
Pesa ngapi hii sasa ndo nianze biashara yangu?
Hii mashine yenyewe kuanzia 70.
70,000. Eh, ulitoa wapi hiyo 70 yote?
Kiwa complete. Si kukopa kopa tu kidogo kidogo.
Ehe. Na imekurudishia?
Iko sawa kabisa.
Haya basi, mimi nataka sasa unifunze.
Tuseme hatuanzi na mashine.
Ehe.
Kwa upande inategemea na mahali. Sio kama sisi maji tuko nayo.
Ehe.
Na kulingana vile tuko na maji, kitu ya kwanza ni uwe na kitu ya kusugua gari.
Eh. So pale kwa ile ndoo.
Kwa bucket.
Hii ni reli ya kutoka Kanairo na tulitoka Kanairo tukasema lazima Katiwa Mtaani ifike Rift Valley. And today we've been live from Gilgil. Thank you so much for hosting us. Wasee wa Gilgil wako na talent mse wangu. Yani they are so sharp. Subscribe, comment, let us know where you want us to come. Now, keep on watching. This is Katiwa Mtaani and I'm your girl Miss Katiwa. Peace out. Ndio hii reli turudi Kanairo.